Shirika la reli nchini TRC linatarajia kuanza safari za gari moshi la abiria kutoka Dar es Salaam kwenda Moshi mwezi Disemba, kwa Disemba mosi mwaka huu. Uamuzi unaokuja baada ya kufanya majaribio na kujiridhisha miundombinu ipo madhubuti. Mkurugenzi mkuu wa TRC Masanja Kadogosa akizungumza na Sheila Mkumba amesema wataanza safari hizo licha ya kupata shida ya kuharibika kwa miundombinu kutokana na mvua.
Inatakiwa kabla hujapeleka hujabeba abiria ufanye majaribio kwa mujibu wa regulator au msimamizi wetu ambao ni LATRA. Kwa hiyo tarehe 1 tutaanza haya majaribio na tutatangazia wananchi. Tutakapoanza majaribio, najua watu watakuwa na amsha kutaka kujua kinachoendelea, na vitu tutatangazia wananchi vivyo utaratibu wa treni inayofuatia rasmi ambao tunategemea itakuwa ni tarehe 6, lakini wananchi tutawaeleza. Lakini Arusha tuko very close sasa hivi, tuko nafikiri kwenye 80%. Nafikiri utengenezaji wa ile reli tumeshaingia tayari Arusha sasa hivi tunavyozungumza, na kwenyewe tukishamaliza tutawatangazia wananchi. Tulikuwa nafikiria kama itaenda tunavyoona inawezekana mwezi wa 12 tukapeleka treni mwishoni pengine au kabla ya Christmas tukaanza majaribio ya kupeleka treni kwenda Arusha kwa sababu itakuwa ni karibu.
TRC imetangaza bei ya gharama kwa wale ambao watatumia treni hiyo kufanya safari zao. Mliangalia vigezo gani hasa wakati mnaandaa hizi bei?
Bei zetu za wakati ule miaka mingi iliyopita, lakini vile vile bei za washindani wetu, lakini tunaangalia vile katika uhalisia. Kwa mfano mtu anaondoka jioni hapa analala, kwa sababu sisi usafiri wetu kidogo iko tofauti na usafiri mwingine. Mtu anaweza kwa mfano unaochukua daraja la pili kulala, mtu anaweza kalala. Tuna restaurant. Kwa hiyo ni kwamba unasafiri kwamba unakuwa kama uko nyumbani. Kwa hiyo kuna comfortability fulani. Lakini na imani kwamba nauli zetu bado ziko chini sana kuliko nauli za watu wengine. Kwa tuko somewhere between. Hatujaenda juu sana.
Unafikiri ni kwa nini awali safari hizi zilisitishwa?
Serikali ilikuwa na matarajio kwamba wakileta watu binafsi au private sector huduma za kireli zingeboreka zaidi, lakini sasa haikuwa hivyo. Badala yake watu ambao wameletwa kuja kufanya hiyo kazi, lakini vivyo na baada ya kuwa na commitment za kubinafsisha shirika, serikali ilipunguza nguvu sana kuweka, kwa maana ya kutegemea private sector. Sasa haikutokea hivyo. Mtu wa private sector walipoingia au wakati wanawatafuta watu kuingia, kilichotokea ndiyo kufunga njia, sababu serikali ilitoa mikono yake kwenye miundombinu ya reli. Kwa hayo ndio matokeo yake.
Kuingia kwa sekta binafsi kwenye sekta ya reli ilionekana kuwa kama ni pigo kwa upande wa kibiashara, lakini kwa sasa hali iko vipi?
Baada ya kuingizwa katika ubinafsishaji, tani zilianza kushuka. Kwa hiyo nazungumza kwa mpaka tunakuja serikali kuichukua kuirudisha, ilikuwa tani imeshafikia chini ya 100,000. Yani kuanzia milioni 1 ikashuka. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba si kitu ambacho kilitegemewa na serikali au wananchi baada ya kuja private sector haikutokea. Maana yake performance ya reli ilishuka sana. Na hata mpaka mimi wakati naingia mwaka 1900 2016 tuli 15 16 tulikuwa na tani 180,000. Lakini sasa tunapozungumza almost tuko half a million tani.
TRC pia mlianzisha safari ya kwenda Tanga kwa maana ya usafirishaji wa mizigo. Ufanisi wake uko vipi?
Mwanzo ilikuwa sasa kabla tujapeleka abiria tuitesti njia, kwa sababu mizigo ni mizito sana. Ikipita treni ya mzigo inawasaidia kuona sehemu ambazo ziko wiki au sehemu ambazo zina ni hatarishi.